Vipi jambo limeenda?
Ah, dada, kama ulikuwepo. Yaani nimeongea vile vile kama ulivyosema. Ah, jamaa amemind kinoma ni. Kwanza alipopiga simu tu pap, nikapokea nikamwambia halo, vipi? Ah, oya mbona unapokea wewe? Hii namba mke wangu. Nikamwambia wewe hapana. Huyu mke wangu mimi. Wewe siwezi kulea watoto ambao sijua kuzaa. Eh? Mimi ndo namlea huyu mtoto, alafu mimi ndo nampa vitu sasa. Alafu kesho kutwa tu mimba tayari. Unaambua kapoa. Sasa wewe nani? Nikamwambia wewe upaswi mimi kunijua. Mimi ni mme wake. Nikamchana sana. Nikamuelekeza ni kama inavyotakiwa. Kimya. Kimya. Hajaongea lolote. Ila issue yako fresh nimemaliza nini? Hapo uhakika.
Maliza kazi yani.
Kwa kilichobakia hapa nipe mkwanja wangu mimi nipite hivi nijichenge. Si unajua hapa wenyewe mazingira yenyewe yako sawa hapa micholesho kwenu hapa.
Kwa mazingira usiwaze. Ndio mama akakuchagua wewe kwamba ufanye hili jambo. Si unaelewa eh? Kama fanya fresh basi haina shida. Hela yako iko hapa. Niliposikia tu unapiga hodi nikajua ni wewe, nikaibeba kabisa. Hii hapa.
Uhakika?
Uhakika imetimia hiyo. Tusiongee sana, anaweza kachungulia hivi mwenyewe maana ana panic ovyo ovyo nayo kwenda. Anaumwa kwanza.
Oa.
Sawa.
Fresh dada.
Hamna shida, tuko pamoja.
Ukiwa na mchongo mwingine wewe nielekeze tu.
Poa poa, usiwaze.
Haina noma unyama.
Nyakibetu. Wewe Nyakibetu wewe. Toka nje. Kitu kimewaka huko. Umeweka sawa.
Vipi mume wangu, mbona hivyo? Wewe umerudi bila taarifa.
Kenge.
Huu mkufu mama kanipa, lakini mimi sijui unatumiwaje, afu nisahau kumuuliza. Kwa hiyo hapa nikiomba juisi inakuja. Mkufu, mimi nataka juisi. Ha? Mkufu kweli umeita juisi. Mama, asante sana kwa kunipa mkufu. Sasa hapa naweza kwenda nyumbani. Mama akinipa kazi nyingi, naomba huu mkufu unisaidie kazi. Hapa nitaenda na shuleni kwa haraka, nitakuwa na akili.
Alifanya nini? Hapa ni kwangu, nakuja muda nautaka mimi. Wewe mwanamke, naomba uniambie jana ulikuwa wapi na ulikuwa na nani?
Nilikuwa nyumbani na mama na wifi. Vipi?
Unasemaje? Niambie jana ulikuwa wapi?
Mbona sikuelewi?
Wewe. Kwa hiyo wewe unategea kwamba mimi nikishaondoka unaenda kufanya mambo yako.
Yeye nashindwa kuelewa nini ambacho unataka kumaanisha.
Jana nakupigia simu tena mapema tu unaongea na bwana wako tena napokea simu. Naambia maneno ya kejeli. Jana ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Kitu kimewaka.
Nilikuwa ndani babangu.
Acha kujibizana kwa jana ulikuwa.
Jamani, mimi nilikuwa nyumbani, mbona hivyo?
Wewe mwanamke. Mimi nifanye nini kwako?
Nilikuwa nyumbani mimi.
Wewe ulikuwa wapi jana wewe?
Mimi nilikuwa ndani, mbona
Usinipokee.
Wewe Mabuga. Mabuga. Hebu wacha mtoto mwenzako. Mpuzi mmoja wewe. Mabuga, fungua mlango utaua mtoto wa watu Mabuga. Mabuga mlango. Mabuga. Wewe, hebu wacha mtoto wa watu.
Niache! Niache!
Nilikuwa ndani.
Ulikuwa na nani?
Nilikuwa na mama.
Kumbe ndo ulikuwa wapi? Ulikuwa na nani? Niambie. Ulikuwa wapi jana?
Nilikuwa nyumbani mume wangu.
Wifi, mimi nimeshachoka. Tukutane nyumbani.
Sawa wifi, ila uliniambia mtoto kaenda shule, kwa nini tusiende kumuulizia shule toka jana?
Nishampigia mwalimu wake simu. Kasema wamerudi nyumbani. Yule mtoto ni mjeuri. Kashaanza kuwa na wanaume.
Hapana wifi, haiwezekani mtoto kama yule. Jui ni mdogo yule. Hiyo tabia hana kabisa jamani.
Usibishie, mimi ndo naye kaa naye. Kashakuwa na mabwana. Usinibishie. Kwa hiyo tusipoteze muda, mimi nimechoka sana. Pita huku, mimi nipite huku. Tulinde usalama wake. Asije akapewa mimba bure, babake aje anichinje mimi. Sitaki.
Ni sawa, ila kuwa makini maana namjua kaka alivyo.
Na wewe pia kuwa makini huko unapoenda.
Nahangaika, nafanya kazi ngumu, nahangaika nafanya kazi ambazo hazieleweki kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yetu, afu nafanya mambo ya kijinga jinga. Ulikuwa wapi jana? Ulikuwa wapi jana nakwambia?
Nilikuwa nyumbani.
Wewe ulikuwa wapi jana?
Nilikuwa nyumbani mama.
Sawa tu lakini unatupa kesi. Mabuga, Mabuga. Mabuga, naomba fungue mlango. Mimi nani? Mimi sio mamako. Mama na hata huo mama. Wewe Mabuga.
Nimesema niacheni bwana, mnielewi. Ulikuwa wapi jana wewe mwanamke?
Nilikuwa nyumbani.
Kuua wewe. Usipige kelele. Usipige kelele nakwambia.
Nilikuwa na mama.
Jana ulikuwa wapi? Ulikuwa na kina mama. Niache! Kenge nyinyi, niacheni. Kwa hiyo wewe na ndugu zangu mimi kumbe mnashirikiana, mnajifanya mpendani, kumbe mnafanya mambo ya kijinga.
Wewe Mabuga.
Wewe ulikuwa wapi jana? Ulikuwa wapi wewe? Ulikuwa wapi jana? Ulikuwa wapi wewe? Niambie kweli. Ulikuwa wapi jana?
Nilikuwa nyumbani mimi.
Wewe mimi leo nakuua. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Wewe mbuzi mimi nakuua. Nakupiga mimi. Babu, ulikuwa wapi jana?
Nilikuwa ndani mlango lakini nani acha bure.
Simu yako alipokea nani?
Kama nilikuwa ndani muda wote, nilikuwa chumbani lakini bora kwa hivyo.
Kuua babu.
Kovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza.
Kidonda machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo. Kutendwa natendwa, kuacha nashindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza,
Basi nyamaza mwanangu.
inanumiza moyo,
Mabuga wewe. Mbavu mmoja wewe.
inanumiza. Hatima, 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 hatima,
Ndio mimi kitando. Nitakupisha. Sasa hii fursa itumie wewe sasa. Nenda chumbani kafanya yako. Nenda yako.
Unaondoka wapi sasa hivi? Sasa hivi mbona hujaenda shule?
Shule imefungwa.
Kwani mpaka muda huu uko hapa?
Shangazi. Shangazi. Unataka kunibaka mimi shangazi?
Hata kubaka, hata kubaka. Na hajafanikiwa sawa. Tulikutafuta toka jana, ulikuwa wapi?
Nilikuwa kule. Mama ananitesa sana. Kila siku ananipiga na kunifokea na kunifanyisha kazi ngumu ambazo mimi siziwezi.
Huyu huyu hivi. Tulikuwa tunakutafuta toka jana mimi na yeye. Ila usijali. Anti yako mimi nimerudi. Tunataka tuondoke nyumbani.
Mimi kule siendi. Mama ananipiga sana, mimi siwezi kwenda.
Mimi anti nipo, tutamnyoosha. Hawezi hata kukupiga, sawa?
Ila atanipiga mimi.
Hawezi kukupiga mbele yangu. Uniamini?
Nakuamini.
Sasa tutamnyoosha. Yeye ajifanyia ubonge maele. Tutamkomesha, hata usijali.
Kwanza Nipe kaifa. Imekuwaje kwani? Eh?
Mama mimi mwenyewe sielewi.
Maana kapita hapa kama risasi. Eh? Hivi hata kutusalimia haja tusalimia, anaingia ndani nasikia mlango unapigwa bell. Haya, mara tu unalia. Hivi kweli? Eh?
Anasema eti jana mimi nimempa mwanaume simu ongee na yeye. Wakati mimi muda wote nilikuwa sebule. Hivi kweli?
Hivi Mwabuga ana wazimu kweli? Ana wazimu kweli mambo haya anayofanya? Eh? Sasa Umeondoka saa ngapi hapa? Au mwanangu kuna mtu umempa namba zako?
Mama, mimi nilikuwa sebuleni. Kitu kilikuwa kinaniuma.
Sio kwa jana, labda kwa siku nyingine za nyuma, labda kuna mtu umempa namba zako wewe.
Hapana.
Wifi. Wifi. Pole. Toka jana umeondoka. Huko ulikokuwa ulikula mpaka sasa hivi?
Nilikula, nilikutana na Uncle Mambo leo, nilimwomba hela alinipa 5,000. Nikaenda kula.
Lakini Wifi aliniambia umeenda shule. Mbona sio umekuja na hili dela? Nguo za shule ziko wapi?
Mimi siendagi shule. Mama kanikataza kwenda shule.
Hadi shule. Je, kaka umemwambia?
Alisema nikimwambia baba atanichinja.
Hivi Mabuga wana wazimu kweli jamani? Anakupiga mikofi akakupiga wapi?
Anipiga sana.
Basi pole mwanangu, pole. Pole. Pole pole pole. Pole mwanangu. Basi, basi mwanangu. Sasa huyu Mabuga atanipiga mimi. Umenielewa? Uo ndazimu wake unataka kumuanza sijui ndo anao. Atanipiga mimi Mabuga. Atanipiga mimi. Haiwezekani akupige. Kwa nini akupige? Eh? Kwa nini akupige? Mwanamke naye anapigwaga. Mwanamke anasema apigwi kwa ngumi, mwanamke anapigwa apigwi kwa gongo, anapigwa na upande wa kanga, kakuletea dela, kaleta kanga, hawana ana wazimu. Kanua abaya. Sasa anakuja tu kwa ngumi mkononi, mtu kaenda kazini karudi, anakuja kukushushia ngumi, ana maana gani? Eh? Hivi kweli upo sawa sawa huyu mwanangu? Nyamaza mwanangu. Nyamaza. Yaani huyu wewe Mabuga utanitambua. Yaani atajua tu nini mtoto wako ndani. Kama wewe mpigaji haswa anaweza aje kunipiga mimi. Wewe kono lake lile moja fukia. Leo aje kukupiga wewe. Kweli? Eh? Anataka kuumiza mtoto wa watu. Hivi kwa sawa sawa kweli? Basi mwanangu nyamaza. Umenielewa eh? Nyamaza, usio na wasiwasi. Mimi nitaongea naye vizuri. Tena mimi udhaifu wako Mabuga naujua. Sasa kuanzia sasa hivi mwanangu tulia. Ila baadaye umenielewa? Utaenda kumwomba msamaha atakukubalia. Sawa? Kwa vile mkeo yeye anakupenda, usiwe na wasiwasi mwanangu. Umenielewa vizuri? Basi sasa hivi twende tukakae pale sebuleni. Sawa?
Wifi ndo anafanya hayo yote. Lakini aliniambia hivi, wewe umeenda shule na wewe ni mjeuri, unaenda kwa wanaume. Je, ni kweli?
Sasa shangazi, kwa unavyomwamini mama, kwa huu umri mimi ninaweza kwenda kwa mwanaume?
Wifi kazidi. Sawa. Ngoja mimi nizunguke huko nyuma nikatafute ndoo niende kisimani kuchotea maji ili ubadilishe hizi nguo kwa sababu hizi nguo zinatoa harufu. Sawa? Wala hata usimwogope, mimi anti yako ni. Mabuga. Mabuga.
Niache. Samahani. Unajua ni ule mpuzi. Sorry.
Lakini Mabuga, unajua kwamba hasira ni hasara. Yule ni mke wako. Kwa nini usingekaa ukazungumza naye kistaarabu? Kitu ulichokifanya leo ungemuumiza, ungejibu nini? Kibaya zaidi umefunga hadi mlango, hutaki watu waingie. Lakini mama yako ashakwambia kila kitu kuhusu yule mwanamke. Hajishughulishi, mwanamke yupo yupo tu. Mazingira machafu, chumba kieleweki, eti una mke. Mabuga, kama upo tayari kuachana na mwanamke wako, mimi nipo tayari kubeba mimba hata leo.
Nikuulize kitu.
Niulize.
Kwa nini unajiuza?
Kwani mimi nimekwambia nataka pesa yako? Mimi nahitaji mapenzi yako tu.
Kaa kimya, mbavu. Nisikilize. Usitegemee kama nitakuja kukupenda hata siku moja. Kama ndio ujinga ambao unawaza, mimi siko hivyo. Toka.
Hey. Kumbe huyu malaya kapatikana. Ulikuwa wapi? Wa kunifanya mimi nisile, nisilale, nisibadilishe nguo. Eh?
Kule.
Yaani mbwa wewe, niliahidi jana na kuua. Babako akija napoteza kabisa ushahidi.
Inaniumiza roho, inaniumiza, inaniumiza moyo.
Unafuata nini hapa?
Mimi naomba unisamehe mume wangu. Japo sijui ni kosa gani nimefanya, ila naomba unisamehe. Ila ukweli ni kwamba mimi nilikuwa ndani na mama pamoja na wifi. Unashindwa kuelewa yote yametokea wapi mume wangu. Naomba tusigombane tafadhali.
Samlati, yaani katika maisha yangu siwezi kuamini kama ungefanya upuuzi kama huo kwenye maisha yako yote. Nilikuamini sana, hilo ndo tatizo. Afu Samlati, kingine bado unanidanganya mimi. Hicho ndo kinachoniumiza mimi.
Shangazi usilie. Nilikwambia mimi shangazi, lakini ukakubali twende utaniokoa. Sasa hivi ndio umeniokoa hivi. Ona sasa. Mwanzo kwa maisha nishazoea kupigwa na ndio maana nilitoroka.
Mimi niondoke zangu.
Hey, asa hata ukiondoka nauli utapata wapi?
Bibi wote nimepigwa mimi. Ila yule mama ni shetani yule. Mimi kaka kijana lazima nimwambie.
Hawezi hata kumsikiliza hata kidogo, hawezi kumsikiliza.
Kwani
Kashamloga, hawezi kumsikiliza tena.
Sasa si atatuamini, atatuamini. Kama tu mwanangu kiomba kitu aniamini, mdogo wake atakuamini.
Hapana.
Samrati, hujui mimi nilikuwa nakuchukuliaje. Nilikuwa nakuona kama mwangaza kwangu. Nilikuwa nakuona kama kitabu kizuri sana kimechojaa hadithi za mapenzi, ambacho kwa kinanifanya kwamba siwezi kulala mpaka nikifungue nikisome ndo nipate usingizi. Lakini sasa unanifanya niishi kwa majonzi, kwa hisia. Huko nimekotoka sijafanya kazi za watu. Na kuwa nawaza upumbavu kama huu. Naye mpambania anafanya ujinga kama huu. Alafu bado unakuja kuambia, afu unaniambia hujui chochote kilichotokea. Simu yako ndio imetumika. Nimepiga simu nimepokea mwanaume. Ananipa habari za kijinga kwamba mimi sikurithishi kitandani. Una uhakika?
Simu yangu ilikuwa ndani. Mimi pia nilikuwa ndani. Unanishangaza unavyoniambia hivyo babangu. Mimi siwezi kufanya ushenzi wowote ule.
Shika simu yako hii. Angalia mara yangu ya mwisho mimi nawe kukupigia simu ilikuwa saa ngapi? Na uangalie muda wewe mimi nakupigia simu tumeongea dakika ngapi? Angalia hapo.
Shangazi usilie, nyamaza.
Ukanipiga sana mpaka huku mgongo niko nauma. Wewe vipi ushaanza kuchanganyikiwa?
Shangazi, nitaambia nini mama shangazi?
Unanichanganya sasa hivi na wewe. Nishacheza mibao hapa na wewe unataka unichanganye.
Nitaambia nini mama mimi shangazi? Nimepoteza mkufu wa mama. Nimeupoteza ule muda nilobebwa kule.
Nini wewe bwana unanichanganya? Na wewe unanichanganya.
Nimepoteza mkufu.
Toka lini ukamwona mtu anafariki afu anarudi tena duniani mara mbili?
Oh. Mimi sikudanganyi kweli tena.
Unanichanganya. Hiyo mibao mamako mdogo itakuwa anakupiga piga huku kichwani ndio sasa hivi hiyo bongo lako leo linaanza kukorogeka.
Mimi nimepewa mkufu leo asubuhi tu, nimeomba juisi na imekuja. Asubuhi nimeomba juisi na imekuja.
Naila, usinichanganye. Toka lini mfu akafufuka akaja tena duniani akaja kumpa mwanae mkufu?
Na hii nini mkufu tukiupata mama akitupiga, yani avingii, yani kama anapiga chini. Mimi nakwambia twende, vaa viatu twende shangazi.
Acha utani bwana, mimi sitaki. Ah. Bwana mimi sitaki.
Lakini mimi sikushika hii simu. Muda huo mimi nilikuwa na mama sebleni, mume wangu.
Kwa mimi mpuuzi. Mimi sina akili.
Hapana.
Unanitoa ufahamu, si ndio?
Mimi sijashika simu na sijui hata unaongea naye ni nani. Na saa ngapi simu imetoka huku ndani. Mbona nachanganyikiwa mimi mwenyewe pia sielewi. Mimi siwezi kufanya ujinga huo.
Nakuheshimu.
Mimi nikampe simu mwanaume ongee na wewe kweli mume wangu? Mbona ingie akilini?
Naomba utoke.
Tafadhali naomba unielewe. Tusigombane.
Toka nimekwambia pumbavu nini? Toka, toka. Toka.
Kwani ilikuwaje mwanangu?
Nikampiga kibao mpaka nje nimekisikia.
We, na una ikampiga?
Ndio.
Pole mwanangu. Pole sana. Ila usikate tamaa.
Mama, naona Mabuga hanipendi, hataki hata kuniona.
Sasa wewe usishindwe. Umeelewa? Usishindwe. Mimi ninachotaka wewe ukae hapa. Mimi madhaifu yake nayajua Mabuga. Umeelewa? Sasa nitakusimulia madhaifu yake yote ili upate kukaa naye kama swaiba wako wa karibu, rafiki yako kipenzi. Umeelewa? Ili ndo nataka nimsimulie huyu. Kwa hiyo sasa hivi kwa vile una hasira, hata kama nikikusimulia jambo halitokaa katika kichwa chako. Umeelewa? Kwa hiyo kwa sasa tulia, relax.
Wifi, kaka amekupiga tena? Chanzo ni nini?
Anasema jana kapiga simu na mwanaume. Yale mimi nilikuwa hapa nyumbani na mama. Nashindwa kuelewa. Na hataki kunielewa hata kidogo. Nimeingia ndani kwenda kumwomba msamaha lakini Mungu hataki kusikia chochote.
Wifi, hicho ndo chanzo?
Ndio wifi.
Kwani na wewe ulikuta nani mishukuru yani kwenye simu yako? Na ilikuwa ni muda gani?
Sio missed call. Nimekuta kabisa ni ameongea na huyo mtu. Ni mwenyewe pia nimeshangaa, sijui ameongea naye muda gani na ameongea muda mrefu.
Hapo kuna kitu nimeelewa.
Hawa mbwa wameenda wapi? Hivi mtoto mimi ananichukuliaje? Ananichukulia mjinga, akili sina au ananichukuliaje? Ameshamchukua shangazi yake, ameshampeleka kwa hao mabwana zake. Sasa basi, hawa niwapikie chakula kizuri, niwatilie sumu ya panya, wafe kabisa. Hili janga la moyo lisiendelee kunipata. Na huyu mwanaume nipate tu hati ya nyumba basi. Sitaki akae mbali na watoto wake, atakaa nao pale. Sitaki kabisa mume wangu akae mbali na familia yake. Nikishapata hati ya nyumba najichenga. Sina mpango wa kuishi naye tena. Nikale maisha mbele. Nyumba yenyewe nauza kabisa, natia mfukoni hapa hela kwetu. Sina habari wala nini.
Na yule naye yakishaisha mazonge yake, hasira zake alizorudi nazo, mtaongea vizuri. Nikishakupa mkanda huo tu kwamba fanya hivi fanya hivi, yani yule utakaa naye vizuri. Afu sasa usionyeshe habari ya mapenzi, sasa onyesha habari ya uswaiba mpaka hapo atapokaa sawa. Sio, unanielewa mpaka kipande hicho? Wewe ikishindikana hapo, tutaenda mpaka kwa mganga. Hapa akishindikani kitu.
Ndiyo mama.
Sawa sawa. Mimi yule simtaki. Kwanza akiniangalia ananiangalia hivi, afa anaangalia kwa dharau. Na akapata yale macho yake kama ya kwangu anayageuza geuza kwa kuniangalia mimi. Simpendi. Alafu mimi namwangalia hivi. Hebu ona hivi tunavyoongea. Hapa yani tuko sawa sawa kabisa. Ukimchukua na mwanangu Mabuga na wewe na mimi vimu sawa sawa tunaendana. Ila wewe ukachukua kwa shangazi yake urefu. Umenielewa? Kwa maana hiyo mwanangu, relax, sio na wasiwasi. Sawa?
Sawa.
Umenielewa?
Siwazi hofu yangu kama alivyokuambia utakaa sawa.
Na nahisi ili jambo hata kaka mwenyewe alijui. Wifi, japo mimi sijui kuhusu ndoa na sijui kuingia, ila nasikiaga wanasema ndoa zina changamoto. Pengine changamoto zenyewe ndio hizi. Wewe usijali. Kakaangu anakupenda. Hajawahi kumpiga mtu yoyote, hata akikasirika vipi. Na nahisi kuna maneno amefikishiwa au kuna kitu kikubwa kimetendeka. Wifi, utakuwa sawa.
Unamaanisha nini wifi kusema hivyo?
Sina uhakika sana na hili jambo. Nikiwa na uhakika nalo, utajua kila kitu. Kila kitu kitakuwa bayana. Hata kaka pia atajua. Wifi, yule ni mama yetu, yule ni mama yetu. Hata kama anafanya kipi, anafanya makosa mangapi, lakini ndo akatutangulia. Si unamchukulia kama mama yako, eh? Si unampenda? Kwa hiyo usijali. Usijali. Ngoja nikaongea na kakaangu. Akikubaliana na hiyo ni sawa. Asipokubaliana nalo pia ni sawa.
Shangazi, mimi nitamwambia nini mama? Shangazi,
Usinichanganye. Umesema tutoke twende kule tukatafute huo mkufu. Hatumeenda tuje upale, tumechoka tu bure, maisha yetu tungekaa tu pale. Hapo itakuwa kashatoka, kashatutafuta hapa, lazima tupewe adhabu leo. Yaani ni lazima. Mimi nimechoka, ikiwa unamjua mzee mama yako mbovu huyo. Nimechoka kusema kweli.
shangazi useme hivyo, kusema hivyo unakosea shangazi.
Na mwenzako sijazoea kupigwa. Kanipiga. Mwili wote hapo unaniuma.
Mama, bila ule mkufu mimi nitakuwa na maisha gani? Nitauawa mwanao. Mama, unanipenda? Kama unanipenda basi mamangu, njoo tukasaidiane kutafuta ule mkufu na umwaminishe shangazi kwamba ule mkufu upo na ulinipa. Mamangu, amka na kuomba mama. Nitakapokuita mimi kokote unakuja mama. Mama amka. Mama. Mama, njoo shangazi akuone mama. Njoo mama. Mama angu amka mama.
Pita, mlango uko wazi. Karibu, unasemaje?
Kaka, samahani kama nitakuwa navuka mipaka. Hivi unahisi ulichomfanyia wifi ni sahihi? Sawa, inaweza ikawa ni sahihi kwako. Kwa mujibu wa tuhuma ulizompa, Jana wifi hajatoka wala sijaona movement yoyote ya yeye kwenda kokote. Kaka, kumbuka yule anapitia mengi sana kwenye familia. Tunampenda ni mimi na wewe tu, wawili tu. Wengine wote hawampendi. Hivi unahisi mtoto wa watu atajisikiaje? Afikirie matatizo yake au afikirie familia pia, na wewe pia akufikirie. Unakumbuka usia wa baba yake kabla hajafariki alikukabidhi. Furaha yake inakutegemea wewe. Wewe unahisi kwa changamoto zile wifi atahimili? Vipi kama akijizuru? Utakuwa kwenye hali gani?
Aisha, nakuheshimu sana, naomba uondoke.
Kaka, nilikuwa ninaomba tu. Hiki sio kitu cha kawaida. Huenda kuna mkono wa mtu umepita. Nilikuwa naomba msamehe wifi, mpunguzie adhabu. Punguzie adhabu, mfikirie.
Aisha, nimekwambia naomba uondoke.
Sawa. Mimi nitaendelea, naomba ufikirie haya.
Mama, shangazi, mamangu kalala hapa shangazi.
Hapana Maila, unavyosema hivyo unamkufuru Mwenyezi Mungu. Sawa, na nafsi ya wifi huko iliko inaumia jinsi unavyolalamika wewe. Usipende kulalamika sana. Sawa. Haya hapa ni majaribu tu. Naomba unyamaze. Sawa. Endapo wewe utakuwa umemisi mama, ndio maana unaona mama kakuletea mkufu, lakini hamna historia iliyotokea kama hiyo.
Shangazi, kila nikija hapa nitakapomuita tu mama lazima aje. Hata asipokuja basi ule mkufu anipatie mimi, hata ujitokeze hapo niuchukue mimi shangazi. Bila ule mkufu mimi siishi shangazi.
Hamna mtu aliokufa akarudi tena duniani akamletea mtoto wake zawadi. Hiyo historia hamnaga. Sawa.
Shangazi, mimi siwezi kukuamini. Nakuamini lakini kwa hili sitokuamini. Mama, amka mama, shangazi akuone. Mama, shangazi anahitaji uwepo wako na mimi pia nahitaji uwepo wako mama. Amka mama, shangazi akuone mama.
Nitakusaidia, nitakuwa na wewe. Naomba unyamaze. Sawa. Tutaenda huko tutafurahi, tutakula bata. Haya ni majaribu tu ya Mwenyezi Mungu anatupatia. Ila unaposema hivyo unazidi kumuumiza mama yako kwa aliko hapumziki. Akiona mwanae, mama yako anakupenda. Na mimi pia nampenda sana wifi. Nampenda sana wifi. Lakini sio ile mbogo mule ndani.
Shangazi, nakuamini na nipo nawe, lakini kwa hili shangazi hapana. Mama, amka mama, shangazi akuone mama.
Nimekuwaje hivi? Nimeongea na kaka. Nahisi hajanielewa kabisa. Umetoa majibu gani? Hajatoa jibu lolote. Nahisi bado ana hasira. Ila nahisi hasira zake zikiisha itakuwa sawa.
Aisha, mfuatie viatu.
Mume wangu, mume, kwa ndio umeona bora tuishi hivi. Hivi miaka yote mitatu unakuja kuona kosa jana, unashindwa kulifikiria mara mbili kweli? Kwenye maamuzi yako utakuja kujutia baadaye. Fikiria kwa makini.
Samahani mama, nimepoteza chani yako. Naomba nisamehe. Shangazi, umeona? Mimi kila nikijaga hapa mama anatokea, umeona? Mama kaja shangazi. Huyu hapa mama.
Nahia mwanangu,
Abe mama.
kila unaponiita huwa nakuja kwa wakati. Lakini mwanangu, kwa nini wewe hutaki kunisikiliza?
Nisamehe mama.
Nilikupa mkufu ili uende ukakusaidia kwenye maisha yako, lakini ukaona mkufu huo hauna thamani na mpaka sasa umeupoteza. Hujionei huruma kwa nini?
Ni bahati mbaya tu.
Sasa nataka nikupe fursa hii ya mwisho na kuomba uulinde huu mkufu. Naomba uutunze, sawa?
Ndio mama.
Chukua huu mkufu.
Eh, Bravo. Poa. Safi, niambie. Mambo mazuri, lakini sasa nipigeje simu wakati najua nipo hapa jamani? Sasa mimi natokaje hapa? Wewe mwenyewe unajua hapa nipo. Okay, basi ngoja niangalie jinsi ya kutoka hapa. Sawa basi. Poa, nitakujulisha basi.
Sasa unaogopa nini?
Nilikuwa nje afu nimechelewa sokoni, nimejua umekasirika.
Kwa hiyo toka nilivyokutuma mdolo unajizungusha zungusha tu humu ndani. Unaenda saa ngapi uko gengeni?
Ndio nataka nitoke sasa hivi.
Na unaniona unatembelea kucha inakuwaje? Wewe vipi bwana, fanya uende uko gengeni bwana. Watu njazi ume paka vizuri.
Naomba muende ukamtumie huu mkufu vizuri.
Asante mama.
Jasmine, ishini na huo mkufu, utaweza kuwasaidia kwa mambo yenu yote mtakaokuwa mnayataka, iwe jua iwe mvua.
Nimekuelewa.
Mkufu utawasaidia chochote mtakachokihitaji. Mkufu utaleta hivyo vitu kwa wakati. Mmenisikia?
Tumekuelewa. Ndio mama.
Naomba muulinde sana huo mkufu. Na kitu kingine nataka kuwaambia, hii siku ya leo kwenu itakuwa ni ngumu sana.
Lakini kwa sababu mimi nipo, itakuwa ni siku rahisi sana. Mama yenu ana mpango wa kutaka kuwaua. Msiogope, mimi nipo kwa ajili yenu na wala hatofanikisha suala lake. Mimi naondoka.
Ah, ndugu yangu hapa kesi ishakuwa ngumu.
Da, mimi sijui hata tumfanyaje mwanangu. Si unajua tena. Yule bi mkubwa hatari sana mwanangu. Na wewe ndio unatakiwa kuongea naye kwa sababu mimi siwezi kwenda kuongea naye. Si unajua tena ndio mchongo uliochukua wewe.
Ila hamna kilichoharibika. Japo ukizingatia pesa tushatumia.
Yeah.
Cha kufanya hapa inabidi tuwasiliane naye. Na ukizingatia anaweza kumtendea vile mwanae. Sasa kina nani?
Da, mwanangu atatumaliza. Sisi tutafanyaje mwanangu? Natakiwa tumpigie simu hapo mwanangu. Tumuelekeze.
Yeah. Sasa umesikia? Twende pale kwa Michael. Tukachukua yale mazingira yetu pale.
Yes.
Afu kisha hapo tunampigia.
Alida tuondoke kwa Michael.
Hakika hapo.
Poa.
Nimekuita hapa ili kujua lengo. Umefikia wapi kwa sasa?
Matumaini yapo kwa sababu yule mama na mwanawe tayari wako upande wangu na wameshanipa baadhi ya mbinu kwa ajili ya kumteka mtoto wao.
Good. Unajua nimefurahi sana baada ya kuwapa namba zangu na wao wakanipa dili, na umefanya kazi yangu imekuwa nyepesi zaidi sana. Unajua upande mmoja tumefanikiwa lengo kwa kutia chuki kwenye ile familia baina ya mume na mke. Sasa basi bado upande wa pili. Upande wa pili nilikuwa nahitaji uwe karibu sana na huyu kijana huyu ili upate nafasi ya kutoka naye. Utakapopata ile fursa tu ya kutoka naye, mimi nitakuwa nawafuatilia kila hatua ambayo unaoifanya ukiwa na yeye.
Bwana Upupu. Kwa kweli wewe naye umezidi sasa.
Na mimi lazima nisipatikane kwa sababu gani? Mimi za madili na mambo yangu mengi.
Naona umepasusa nyumbani.
Hamna mambo mengi kidogo, kuna muda fulani natakiwa uwe busy, si unajua?
Sasa mimi sina muda wa kupoteza. Mimi kufuata kwa swala hilo. Swala moja tu ambapo nataka tuongee mimi na wewe.
Ndio.
Bana mimi na changamoto. Changamoto zangu sio mpaka nikaongelee mbali, hapa hapa tu utanielewa.
Nini tena?
Jana wakati nipo kazini nilimpigia simu mke wangu mimi. Nilipopiga simu mke wangu mimi alipokea mwanaume.
Wewe.
Unaona? Na yule mwanaume ni mwanaume wa mke wangu mimi.
Ehe.
Sasa basi, lengo la kukuita hapa, najua kabisa wewe una mazoea na watu wa nyumbani.
Ndio.
Mmezoeana sana kwa kuna mambo mengi ambayo mmeweza kupeana. Unaelewa? Wale na mke wangu watakuwa ni kitu hicho, kitu kimoja. Sasa naomba ukae nao vizuri wewe kwa namna yoyote, nakujua tu, yani sio mgeni wa hizi kazi. Kwa namna yoyote wakakupa taarifa yoyote inayohusu mke wangu mimi, na akikupa lazima atakutajia bwana wa mke wangu mimi ni nani. Kwa mimi shida yangu kubwa huyo bwana wake ni nani, ndio na shida naye kubwa kumtafuta na sio kitu kingine.
Hiyo haina shida baba. Walimu watakubali. Yaani hapa kama kumsukuma mlevi kwenye maji. Hiyo haina tabu. Nenepa mwanangu kama Sammo Hung wa China. Rafiki yake Jackie Chan, usijali. Yaani hapa kila kitu kitakaa sawa. Sasa nikuulize swali. Kazi hiyo inaanza lini baba? Leo au?
Yaani ikiwezekana hata leo anza kazi.
We. Kumbe limisha hilo. Yaani hilo limisha babangu. Yaani hapa mimi unavyoniona naenda kuweka mambo yangu sana pitia ghetto na naenda hivi kidogo mpango mzima.
Sawa, mimi nakuamini, lakini chunga sana usije kuelewa mchezo kama mimi ninavyokuwa wewe unacheza. Ufanye wewe kama wewe, niambie. Kingine jaribu kuweka laini zako hewani bwana. Mimi kutafuta hivi kwa miguu siwezi.
Haina tabu ndugu yangu, simu yangu mimi nitawasha.
Pesa ipo mwanangu.
Da. Basi poa ndugu yangu.
Hapo hapo.
Mimi hivi kidogo. Yaani leo swali linakuwa sawa.
Wewe piga kazi zako kwa jeledi zaidi. Alafu utaniambia.
Cha zaidi ambacho mimi nahitaji kwa sasa hivi ili nipate picha zake tu, na hakikisha fanya kazi kwa usahihi na bila kuacha ushahidi, ili wale wakina mama wasijue mahusiano yetu mimi na wewe yamekaaje.
Sawa, nimekuelewa.
Nadhani umenielewa. Na hata kama ukipata ujauzito tutajua jinsi ya kufanya.
Mimba tena?
Usiogope kupata ujauzito. Sawa. Kwa hiki ambacho tunachokifanya ni usalama wako baina mimi na wewe. Nadhani umenielewa. Na nadhani baadaye utaelewa kwa nini mpaka sasa tunafanya hayo. Sawa. Naweza kwenda sasa. Na pia hakikisha wale watu wawili, mama na mwanawe, wasijue hizi habari kama mimi nawe tunajuana.
Sawa basi, mimi nimeaga naenda sokoni. Ngoja niwahi wasije wakanishtukia.
Basi sawa. Nadhani masuala mengine tutawasiliana.
Mmenikwaza sana yani. Mmenikera. Mnampagaje mtu hadharani kiasi hicho? Mnashindwa kutafuta lijumba au hata chumba mkafungulia sabufa mkatimiza jambo lenu eh? Kwa nini mnakuwa hivyo nyie? Yaani mmenikwaza sana,
Madamu, sisi nayo tushafanya kazi ngapi? Kazi ndogo sana hiyo. Tusingeshindwa kuimaliza. Sema tukatokea huyo binti ndo kaja kuiharibu kazi yetu.
Yani emergency tu imetokea tu kama Mungu, mtoto huyo hapa huyo. Kama tuishi naye. Shetani naye si unajua yupo kazini. Yaani udemu sijui katokea wapi nakwambia. Huyo hapa huyo.
mmenifelisha sana. Majumba mabovu kibao, mmeshindwa tu kunitekelezea kazi yangu. Ila sawa, mimi na mpango mwingine.
Chongo gani huo?
Mchana wa leo nataka niweke sumu ya panya kwenye chakula. Sasa basi, nataka mnichimbie shimo kubwa la kutoshea watu hawa wawili.
Hata ukitaka wanne.
Sawa, hakuna neno. Mimi wakisha kunywa ile sumu nitawaficha ndani. Ikifika usiku sasa, mnakuja kunisaidia kuchukua zile maiti na kwenda kuzizika. Si tumeelewana?
Hiyo imeisha hiyo. Yaani hata kama utaka shimo, leli mzima tuifikie pale. Pesha mapema tu yani. Wewe tupe masaa mawili tu. Kazi yote tunakuwa tushamaliza. Mapema tu, hauna semaje?
Sasa basi, hii ishu mnajua nyinyi tu, msije mkanichomesha, tawachinja. Tumeelewana?
Ndio.
Basi sawa, mwe makini na kazi yenu, msije mkafeli tena kwa mara nyingine.
Hiyo imeisha madam. Hatukuangushi.
Haya, poa.
Sawa, umesikia madam? Hauna hata tembo mmoja hapo.
Pesa nimeshawapa, tumeshamalizana, ila kwa sababu hii ni kazi nyingine, malizeni kazi yenu vizuri. Tukishamaliza jambo letu kuhusu pesa, msijali, nitawapa hela yenu mnayotaka. Cha msingi jambo langu liende ninavyotaka mimi. Si tumeelewana?
Hatukuangushi.
Usiogope, imeisha hiyo.
Haya, poa.
Sawa.
Bro, una shida gani wewe?
Samahani blaza.
Ina maana wewe huoni?
Blaza, nisamee bure. Na mambo mengi sana kichwani yananizonga, ndio maana
Una matatizo gani wewe?
shida zangu achana nazo. Ila tu nisamee kwa hili.
Wewe?
Noge. Noge mpaka huko.
Nilienda gengeni mara moja, nimeacha mfuko pale.
Yaani kwani Noge wewe? Pale tumeagana wewe unaenda gengeni, si ndio? Mpaka huku nakukuta wapi?
Ilikuwa dharura tu mama.
Afu Inoge, acha kunifanya mimi sina akili.
Nilikuja kwa kakaangu mara moja huku.
Hivi wewe kaka zako wote ndugu zako mimi sina wafahamu? Kwa hiyo mimi nafanya jambo bila kulifahamu au?
Ni mtoto wa mama mkubwa, alikuja kunichukua tu mara moja, haikuwa issue kubwa mama.
Mtoto wa mamako mkubwa anakalia huko. Yaani mimi nisipate taarifa ya aina yoyote kama unatoka pale nyumbani, unaaga unaenda sehemu nyingine, alafu unakuja unaenda sehemu nyingine. Hivi kweli unaolifanya hili? Kwa hiyo mimi unanionaje yani jinsi ninavyofanya mambo yangu pale nyumbani, alafu unanichukuliaje mimi? Au unaniweka katika kundi gani? Nakataa nini na kubali nini?
Alinifuata na pikipiki. Kwani mama mimi uniamini?
Wewe usinifanyie mchezo mbaya. Sitaki michezo yako ya kijingajinga, umenielewa? Ninapofanya jambo langu nataka liende kama nilivyopanga. Sio nifanyie mambo yako michezo michezo yako isiyoeleweka. Wewe usinione mimi sina akili. Unanielewa? Mimi nakuona wa maana afu nataka nikutoe maana, si ndio? Unachokitaka. Kwa nini usinipe taarifa sasa?
Simu yangu nimeacha nyumbani.
Sawa. Wewe namba zangu mimi zipo kichwani kwako. Kwa nini usimwambie kakako mpigie mama simu nimpe taarifa? Kwa nini siwe hivyo?
Lakini mama haikuwa issue kubwa.
Naona sasa tunadharauliana, si ndio? Usinichanganye akili yangu. Tena usinichanganye kabisa. Sio unanielewa? Nenda kachukua mzigo afu rudi nyumbani.
Ufi yangu. Jamani, chakula nimewaandalia kizuri, naombeni mle. Ufi yangu.
Abe.
Chakula kitamu kuleni nawaomba.
Asante.
Ufi yangu.
Abe.
Unajua toka umefika hujakaa chini ukala chakula. Heka heka za mtoto kumtafuta mpaka tumempata. Sasa basi ufi yangu, nimekaa chini leo nimekupikia chakula kizuri, naomba ule. Hapa niko kaka yako, kuwa na amani. Si tumeelewana? Mwanangu, kula na shangazi yako. Tumeelewana? Usikuwe na hofu, kuwa na amani mwanangu, sawa? Nawapenda sana.
Nakupenda pia.
Haya, naombeni mle chakula. Nakuja. Mshamaliza kuchimba hilo kaburi? Sawa, hamna neno. Sasa basi, mkishamaliza kuchimba kaburi, nitawapigia simu mje huku nyumbani mnisaidie kubeba hizi maiti. Hawa nahisi hawatatoboa. Muda si mrefu tu wanapumzika. Wewe kuhusiana na pesa usijali. Kuhusu pesa wala msiwaze, pesa ipo. Mshanielewa? Jambo letu likishaisha tu na wakabidhi mzigo wenu.
Nini tena? Halo.
Halo?
Eh.
Mdogo wako Jasmine alikuja, suji wako unaofahamu.
Ah. Hujuagi Jasmine na taarifa ninayo. Mm. Kwa nini kwani kwema kwanza huko?
Ah, huku sio kwema.
Semaje?
Amefika hapa amemchukua mtoto ameondoka naye na sio ameelekea wapi.
Kwa Jasmine kaondokana naye.
Huyu atakuwa amemtorosha.
Ah, labda kuna kitu gani hapo labda nikwambie mke wangu?
Nimepika chakula muda waje kula siwaoni, hawajafika bado mpaka sasa hivi. Watakuwa tu ameshamtorosha huyo mtoto.
Labda kwa matembezi ya kawaida tu. Sasa nisikie kitu mke wangu.
Eh.
Mimi leo hii narudi.
Hamna shida mume wangu, naomba uwai.
Ah, sawa baadaye.
Haya sawa.
Hali yangu sijapenda hata mimi, ya Mungu wangu ndo kashapanga. Binadamu nimekosa nini mpaka mwanikataa? Amakosa kuzaliwa mgumba ndo mwana mwanikataa. Nalia na mengi moyoni mwangu, nalia oh, namlilia mume wangu.
Kula shangazi.
Taka yangu roho, chozi nadondosha na sina wa kufuta. Mimi yatima nitamlilia nani?
Sasa unafanya nini wifi yangu?
Mpaka mume wangu naye ameniacha. Mimi nimekuwa malaya mimi sasa hivi. Anakaenda kunisikiliza. Ndio maana ninaona nani tena kama sio mume wangu. Hivi hujaona nini ambacho kimetokea pale nje? Hivi ninampenda mume wangu. Siwezi kufanya ujinga kama huu ambao anauzungumzia.
Mimi ninakuamini, ninakuamini na najua unahisi unapochukua maamuzi ya kuondoka unadhani ni sahihi. Kakaangu namjua anakupenda sana, na zile ni hasira tu, zile ni hasira. Alishai kumnunia mama yangu, tukajua hawatakuja kuongea tena. Si unaona sasa hivi wanaongea. Anakupenda, ndio maana amepata mshtuko kiasi kile. Wifi yangu. Kakaangu akiwa na hasira huwa aongee na mtu yoyote, aongee na mtu yoyote. Kwa usijali wifi yangu, usijali, anakupenda sana. Wifi, naomba upumzike. Wifi, naomba upumzike na usifikirie tena maamuzi uliochukua leo. Kumbuka ukichukua maamuzi uko na hasira, lazima itakuja kuwa hasara baadaye. Nakuomba, si unaniamini? Mimi niko pamoja nawe, ninakupenda. Pumzika wifi yangu.
Yule madam mwanangu akizingua hata mwenyewe tunamzika humo. Sio habari zake za ajabu hapo. Kazi yake tunaona imeisha hii.
Pema tu hapa.
Ndio mwanangu.
Wewe tumalize hapa afu tumpigie.
Ya malizia malizia hapo.
Wah, madam anapiga.
Ndio naye mwanangu tu andae mzigo.
Asipo wewe njoo usawazishe sawazishe hapa afu tumalize swala.
Barida barida. Acha mimi nimalizia.
Eh, halo.
Vipi, mmefikia wapi?
Eh, sisi tushamaliza hapa.
Ah, freshi. Hamna neno.
Vipi hapo, si ushaweka sawa?
Ndio nawasikilizia hata kuchukua raundi hata kidogo.
Basi sawa, sisi ndio tushamaliza hapa na sawa.
Siwezi kukusamehe. Naona mnaandaa kaburi la kuzika familia yangu, wifi yangu pamoja na mtoto wangu. Sasa basi, kabla hujazika familia yangu, naanza kukuzika wewe mwenyewe. Siwezi kukusamehe.
Mankwe.
Mpaka huku jamani.
Hii ndio mitaa yangu huko.
Haya vipi, kwani mbona nguo unavalia wima?
Ah, Mama we. Unajua bwana hapa tauni, afu hapa kila mtu na mambo yake. Mise tena huko imetoka mbele huko.
Sasa ndo unatembea kifua wazi barabarani jamani. Unaelekea wapi?
Vipi nyumbani?
Si kwema tu, tunashukuru Mungu.
Hamna jambo kweli? Kwa sababu mimi bwana nimuona mwanao Mabuga. Kwa sababu na mimi nimepata chimbu chimbu za chini chini. Wewe unajua mimi tena upupu aka chawa. Nimepata habari kwamba mwanao anataka kumwacha mkewe.
Sasa maneno yamesambaa jamani mpaka kwako yameshafika mara hii.
Haya. Mimi ndo chawa. Kwanza mama sikiliza, sasa hivi mimi jina langu naitwa Chawa, si tu upupu. Na majina kibao, lakini ndo najipresent kwako. Naitwa Chawa. Kaniambia kwamba yeye anataka kumwacha mkewe, kisa alipiga simu akapokea mwanaume.
Alafu na wewe mpekupeku pekupeku utakuumiza wewe. Kuna mengine ya kupite. Sijui unanielewa. Mengine uambiwe, mengine ya kupite babu upupu eh. Upo?
Sasa mimi nipite mimi na mimi nimgawa kazi. Mwanao kanigia kazi, nifanye kazi. Eti mimi nazungumza nyie, yule ana akili yule.
Hata kama likiwa letu moja mimi nakujua wewe. Nyakono.
Sasa sikiliza. Kitu kikubwa mimi nilikuwa nakuja kwako. Ndio maana nikauliza kwema huko?
Sasa ukishafika pale ndio utapata vizuri.
Nije nyumbani?
Njoo baadaye.
Haya, haina shida. Vipi demu wangu yupo?
Chumbako yupo, aende wapi?
Basi poa mwanangu, haina shida. Haya, poa baadaye.
Nilikupa onyo lakini hukutaka kulifanyia kazi. Hadi mchana wa leo umediriki kuweka sumu kwenye chakula ili umuue mwanangu pamoja na wifi yangu. Sasa basi nataka nikuadabishe.
Maboga.
Shikamoo.
Mama, vipi hali?
Nashukuru Mungu. Tujaonana.
Kwani imekuwa kuwaje babangu? Maanake hata sielewi. Yaani umerudi tu hapa kama risasi. Alafu kuja huku mwankeo kipigo kipigo kipigo. Alafu umeondoka sijakuona. Saizi hapa ndo unarudi, imekuwa kuwaje kwanza?
Mama, changamoto tu za familia yangu. Kwa changamoto ilitokea jana, mimi wakati niko kazini, nilimpigia simu afu akapokea mwanaume. Nikapata hasira, sijafanya hata kazi ya watu. Nikaamka asubuhi mapema nikaja nyumbani. Kwa nyumbani namuuliza kuhusu hilo swala, hanijibu chochote, ananiambia hajui chochote. Kwa hiyo mimi niligeuza mpumbavu. Nikapata hasira nikampiga pale pale. Na mpaka saa hizi bado nataka nijue mwanaume alikuwa ni nani. Labda nikuulizeni kitu nyinyi hapa nyumbani. Mke wangu jana alitoka hapa.
Sijui inawezekana akawa ametoroka. Lakini mimi sijajua eti muda gani alitoka.
Sijajua, inawezekana alitoka kwa namba imepatikanaje? Hiyo simu yake imepatikana kapokea nani? Alikuwa wapi?
Inawezekana akawa katoroka, sisi wenyewe hatuna habari.
Mama! Umepata nini mama? Mama! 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 Umepata nini?
Na nini? Anakalakala chini analia. Sio bure. Au mama kaanza kufanya kazi yake. Safi kabisa. Labda kaanza kufanya kazi yake.
Si unajua nilikwambia, lakini mwanangu, katika kuhangaika kwako kote usikosee kuoa.
Ndio.
Alafu unapenda sana kuniona mimi sina akili. Mimi nimehangaika hangaika, nimemjua kabisa kwamba yule msichana anajifanya pampole nini nini, kumbe hana chochote. Ukaona mimi nimekutafutia msichana yule siku ukaniponda hapo, ukataka ukanisukuma pale mimi kutaka kuanguka. Eh? Lakini umeshakiona mwenyewe cha moto.
Unapokuangalia mwanao jicho lenyewe la.
Utafanyaje? Ndo mtoto nilomzaa. Yaani tatizo mke wako mjeuri. Na mjeuri unampandikiza wewe, ndio unayempandikiza.
Tena sio kidogo.
Kila nikiongea mimi unielewi. Kila nikiongea akiongea mkeo, mkeo nampenda. Vyovyote anavyofanya anajua wewe kisha kuweka hapa. Umeona? Ndio maana yule anajifanyia chochote anachokitaka. Umempenda sana. Nimekuletea msichana hapo siku mimi kule. Hivyo unaona mimi mpumbavu kabisa nilivyomleta yule msichana, si ndio? Unanichukuliaje nilivyomleta yule msichana ili ukae naye wewe? Sitaki ya mkeo. Na mengine nikikuhadisia mwenyewe utakuwa yani nikikuhadisia hapa hapatoshi hapatoshi.
Sasa anaonekana Mungu wa habari kama nini? Alivyo alivyo tu.
Kwani kuna shida nyingine imetokea kwake?
Si kumi.
Kwa amepigana na nani?
Alipiga mimi kaanza kumpiga Enogi. Nienda kumgombelezea pale, kanipiga ngumi hapa, mkono na mimi mpaka dakika hii. Anikaba kababa shida yake sio aniue sijui. Kichwa inayo kibambo kichwa inayo kinakuja na kinamshangilia kinamchangia kumpiga kichwa watu.
Mimi hapa nilitoka sikuwepo kati ya ngumi. Narudi hapo nje. Wewe ulipopita hapo nje umepaonaje? Pamechimbika hapo balaa tupu. Ugomvi uliotokea hapo.
Kajilaza huko ndani kwake.
Yeye yuko wapi sasa?
Yuko ndani kwake anajilaza laza huko kama nyumba changa zao.
Subiri kwanza.
Unasubiri wapi?
Ah, subiri. Wewe nawe wakimua mtoto mwenzako kono lake kakako lile zito moja kama kila siku makofi. Asubuhi kampige, sasa kampige.
Mwacha ampige ende zake, nishachoka na jitu sio zao ndani. Unafikiri nataka nipige, hajanipiga hata hajanikaba.
Eh?
Ndio. Haja nipige mwanafika anapiga kweli?
Eh?
Aka. Anaweza kunipiga mimi, anipiga nyumbani kwetu.
Ndio nimeshangaa mimi. Mbona nimepigwa Jamani sasa. Haya, asubuhi kadunda.
Mtaani.
Saizi akadunde. Na hapa kainuka ninavyojua mwanangu mimi pale tayari nishapanda.
Ili achoke aondoke mwenye humu ndani.
Kamanda, Kamanda TV. Oh yeah, Kamanda TV namba moja, wapinzani watangoja. Chaneli yetu inakimbiza Sabungu Movie, ishapata wenyewe ndo sisi. Wanapenda wakubwa na watoto, na stori zetu zipo moto, tumejipanga sio kitoto, asti zetu zipo moto fire.